Na penzi kwenye video nyingine, mimi Bariki, natumaini mjambo, mko wazima afya na mimi sijambo. Kama ni mara ya kwanza kuja kwenye channel, karibu sana. Kama bado hujasubscribe, naomba subscribe hapa chini na usahau kubonyeza kwenye aka kengele, aka kengele kana kusaidia kama pale ninapokuwa natoa video unakuwa kwanza kuziona. Kama uko hapa kila siku na subscribe kwenye channel yangu na like video zangu na share video zangu, na kushukuru sana. Mungu azidi kubariki. Na leo penzi, nakuja kuonyesha sabuni nzuri ambayo itakutolea chunusi usoni, itakutolea makovu usoni, itakutolea upele usoni. Na hii sabuni ni ya kila mtu, mtu mwenye ngozi ya mafuta, mtu mwenye ngozi ya kawaida, mtu mwenye ngozi ambayo imekauka, mtu mwenye ngozi ambayo inabagua vitu, okay? So hii sabuni nimeitengeneza mimi mwenyewe kwa kununua tu sabuni ambayo ni ya kawaida, nitakuja kuonyesha, na vitu ambavyo nimechanganya ni vitu vya kawaida, utakuwa navyo tu nyumbani au unaweza kwenda ukavinunua. Hii vitu kila mtu atakuwa navyo pale anapoishi. Na nimetengeneza hii sabuni baada pale nilipokuwa naambia watu kuhusu ile sabuni ya Dudu Osun, mtu mwingine hawezi kuipata, au mtu mwingine kwa Tanzania wamezichakachua sana, wamezifanya fake. Kwa hiyo kuna sabuni ambazo ni fake sasa hivi Tanzania ambazo zina msalaba. Zile sabuni za Dudu Osun ambazo zina msalaba, hizo sio sabuni original, hizo sio sabuni nzuri, ni sabuni fake. Sabuni ambayo ni nzuri, ambayo ni ya Dudu Osun, ni ambayo imeandikwa Dudu Osun kabisa na sio nyeusi sana, okay? Na inanukia, kuna jinsi inavyonukia vile, okay? Na pia imetengenezwa Nigeria, sio sijui London, sijui Ufaransa, sijui wapi, hapana. Imetengenezwa Nigeria hiyo sabuni, okay? So hii sabuni ambayo nimetengeneza leo ni kwa kila mtu ambaye ana chunusi, ana upele na vitu kama hivyo. Na hii sabuni nimeshaitumia mimi kwa muda mrefu, na mimi hii sabuni nimeitumia na haijanipa madhara yoyote usoni mwangu, na siku zote huwa naona kitu pale mara ya kwanza ninapokitumia kinanisaidia hapo hapo. Kama kitu hakijanitolea upele usoni, hakijafanya ngozi yangu ikauke, ifanye nini, naamini hicho kitu kinafanya kazi, okay? So tena nionyeshe hii sabuni ni sabuni ya aina gani na jinsi ya kuitengeneza na vitu kama hivyo, okay? Kama hapo mnavyoona nina sabuni yangu ambayo nilikuwa nimeshatengeneza mimi kwa muda mrefu na ambayo nimekuwa nikiitumia, na tu nionyeshe jinsi wewe ambapo unaweza kutengeneza sabuni yako kama hii ya kwangu, ambayo unaweza kunawia usoni mwako, kunawia kwenye mwili wako, kwa pani, kila sehemu, kwa sababu inatoa uweusi, inatoa makovu na vitu kama hivyo. So tena nionyeshe jinsi ninavyoitengeneza hii sabuni. Yeah. Unavyoona sabuni yetu ambayo tutakuja kutengeneza kuchanganya na vitu vingine ni hapo sabuni ya Dettol. Nadhani sabuni kila mtu atakuwa anaijua, au pia itakuwa sio vigumu kuipata kwenye maduka, okay? So hii sabuni mimi nitakuja kutumia kipande, nitakuja kuikata kipande kwa sababu naonyesha, lakini mara ya kwanza nilivyotengeneza nitengenezaga nzima, lakini leo kwa sababu naonyesha nitakuja kukata kipande afu nionyeshe. Na pia utahitaji manjano, binzari ya manjano, hii turmeric ya manjano, sio ile kuli ile ambayo wanatumiaga sana kuunga, hapana. Hii ni turmeric ambayo ni binzari ya manjano ambayo ni nzuri sana. Kama uko kwenye channel na huwa naitumiaga sana, inasaidia kutoa weusi usoni, inasaidia kutoa chunusi, inasaidia kutoa makovu ya chunusi, inasaidia kutoa uvimbe usoni, kwa hiyo ni nzuri sana. Na pia utakuja kutumia asali. Kama unavyoona asali ni nzuri sana, inafanya ngozi yako inakuwa laini na nyororo, na pia ina antibacteria. Na pia utakuja kutumia rose water. Rose water sio muhimu sana, lakini ukitaka unaweza ukaweka. Mimi napenda sana rose water, na kama hautakuwa na rose water unaweza kutengeneza mwenyewe. Nitaachia hapo video jinsi ya kutengeneza rose water ili uone. Hii hapa tu nimenunua kwenye duka la kawaida, kwenye maduka ya chakula. Na pia utakuja kuchukua na maji ya moto kuchanganya kwenye mchanganyiko wako. Na pia utahitaji hii hapa ya kuangulia karoti ili kuangulia hapo sabuni yako ya. Na pia utahitaji chombo cha kuweka sabuni yako ndani, okay? So hapa wapenzi, nitaanza kukata sabuni yangu hii hapa, sabuni ya Dettol, ili kuangua kwenye hicho nani cha karoti ili kuwa rahisi kuchanganyikana, okay? So ngoja nikate sabuni yangu nikwangue, alafu nitakuja kuonyesha baadaye ninavyochanganya kila kitu. Nimeshaanza kuangua sabuni yangu na nakuja kuweka kwenye chombo changu ambacho nimeweka ili kutunza sabuni yangu. Nakumbuka hiki ni kipande tu kwa kuonyesha, kipande chake hichi hapa kimebaki. Yeah, so unaweka kila kitu humo kwenye kifaa changu. Kuja kuweka rose water yangu, na sipimi, mimi nawekaga tu kiasi kama unavyoona, kama hiki ni kama kijiko kimoja. Naweka rose water ambayo ni nzuri sana. Kama nilivyosema, kama una rose water sio lazima kuweka, lakini ni nzuri sana kwa ngozi yako. Na pia ukishamaliza kuweka rose water, nakuja kuchukua maji ya moto, yani sio ya moto sana, moto naweka hivyo kama maji yetu, unaona naweka maji. Nikimaliza nachukua na binzari zangu, binzari yangu ile ambayo ni turmeric naweka pia. Yeah, nikimaliza pia naweka asali yangu pia. Na asali pia tuweka kama kijiko kimoja cha asali, okay? Kijiko kimoja cha asali. Weka kila kitu.
Kila kitu, koroga mchanganyiko wako vizuri kama hivyo, na kisha usiweke maji mengi kwa sababu inaweza kuwa lojo lojo. Na ukimaliza chukua mfuniko ufunike. Ukishaanza kufunika acha hapo. Kama mimi huwa natengeneza usiku, nikishatengeneza usiku ile asubuhi inakuwa iko vizuri, kila kitu kinakuwa kimechanganyikana. Na ukisha asubuhi inakuwa iko kama hivi, mchanganyiko wako unakuwa kama uko hivi. Na nitakuja kuonyesha kwa kutumia hii hapa, kwa sababu hapa haijawa tayari. Nitakuja kuonyesha kwa kutumia hii hapa kwa kunawa usoni, na nitakuja kutoa usoni of course na makeup ili muone uso wangu jinsi ulivyo. Na nitaonyesha jinsi ninavyo nawa na hii sabuni. Okay, hii sabuni ni nzuri sana, msionee hapa. Ni nzuri sana, itakusaidia kutoa makovu na kumbuka tumeweka vitu vizuri sana, okay? So hii sabuni yetu ambayo tumeitengeneza utaiacha hapo labda kwenye sink au jikoni, uiache hapo hadi asubuhi na utakuja kuona imefanana hivi. Hakikisha usiweke maji mengi, kuweka maji mengi haitakuwa kama hiyo, okay? So kumbuka nimeweka maji ya moto, sio ya moto sana, ya moto ya kawaida, nikaweka na asali, nikaweka na manjano, okay, bizari ya manjano, na tukatumia sabuni ya Dettol, okay, na tukatumia na rose water pia, okay? So ngoja tuende bafuni nionyeshe jinsi ninavyoosha uso wangu. Yeah. Mnavyoona nakuja kuonyesha jinsi ninavyonawa na hii sabuni, lakini kwanza tunapaswa kutoa hii makeup, na of course upashe kunawa uso wako kwanza kabla hujatoa makeup zako usoni. Kwa hiyo nachukua mafuta yangu kama haya ni mafuta ya nazi ya kawaida, tushaongeaga sana hivi. Nakuja kutoa tu makeup zangu na hizo wipes za unyevunyevu. Nachukua tu hivi kidogo, afu naanza kutoa. Kwanza unapaswa utoe makeup zako kwanza kabla hujanawa uso wako, itakusaidia sana. Kama haya mafuta ya nazi inasaidia sana kutoa weusi kwenye macho. Okay, kwa hiyo unatoa makeup zako zote kwanza kabla hujaosha uso wako. Okay? Kama mnavyoona mafuta yanasaidia sana kutoa kila kitu. Kama mnavyoona mpote nilikuwa nimepaka mascara, nimepaka nini, lakini kila kitu kimetoka vizuri. Na unaona, yeah. So ni rahisi sana. Kwanza tumia mafuta kutoa makeup usoni na ndio unakuja kunawa na sabuni yako, okay? Sababu nakuja kunawa na sabuni sina nyingi sana, sitoi sana, nafanya vitu kidogo na nakuja kunawa na sabuni yangu usoni mwangu, okay? Natoa makeup zangu kila kitu, chukua sabuni yangu kama mnavyoona. Hii ni sabuni ambayo nimeitengeneza zamani, lakini kama ile kwa sababu ile haijamalizika kutengeneza ni hadi kesho nakuja kuonyesha kwa hii, lakini yote ni sawa, okay? So unachukua tu kidogo kwa sababu ina povu na ni nzuri sana, okay? So unachukua kidogo kama hivi, alafu unalainisha kidogo kwenye mikono yako, unaanza kufanya hivi, kuzungusha kila sehemu, okay? Tumia sabuni asubuhi na jioni, utaona matokeo mazuri sana, okay? Mimi mara ya kwanza nilivyoitumia sikuamini. Nilivyoichanganya afu nikaitumia tena sikuamini kwa sababu haikunitolea upele, haikunitolea chunusi, kwa sababu afu nilikuwa sijaizoea, lakini haikuniwasha wala nini, okay? Mara ya kwanza nilipoanza kuitumia nilikuwa nanawa hivi na sugua hivi uso wangu na singa uso wangu taratibu hivi, osha chini ya macho kidogo, unakuwa mwangalifu kama humu kuosha, uwe mwangalifu huko juu kila sehemu. Na kama una makovu na upele unaweza kuiacha hivi kama dakika 5 ili ikusaidie vizuri. Lakini kama uko kama mimi una haraka zako, unaweza kufanya hivi kama dakika 1, unahakikisha unaosha kila sehemu. Zile sehemu ambazo kuna weusi, kuna vitu vyeupe vile kwenye pua, kila sehemu hakikisha unaosha vizuri. Yeah. Okay. Na ukimaliza unasuuza na maji ya kawaida, okay? So hapa mimi naenda kusuuza. Yeah. Kama unavyoona nimeshamaliza kusuuza uso wangu na nasikia kabisa umetakata. Unajua kuna ile kitu ukinawa na sabuni au na nini unajisikia kabisa kama umetakata na haijaniwasha na haijafanya nini. Ni nzuri sana, inasaidia ngozi yako kuwa laini, kuwa nyororo, kutoa upele usoni na vitu kama hivyo. Na wapenzi, leo nakuja kutumia karatasi kupangusa usoni mwangu kwa sababu taulo zote ambazo huwa natumia kupangusa usoni mwangu sasa hivi ni chafu, sijazifua zote. Kwa hiyo hakikisha kama una taulo safi usipangusie taulo chafu ambayo unaogea kila siku na kujipangusia. Kwa hiyo hakikisha kila pale unapokuwa una uso wako unatumia taulo safi, okay? Na kama hapo unavyoona mimi nachukua karatasi yangu napangusa usoni mwangu hivyo. Okay? Nataka nionyeshe kabisa kwamba pia kwenye nanilii kwamba unaona hamna uchafu wote ambao umeingia kwenye hii karatasi. Kwa hiyo hii sabuni ni nzuri sana sana sana. Naomba kama Kama hii sabuni utakuwa unaweza kuipata hii sabuni ya Dettol, utakuwa unaweza kupata asali, kila kitu. Naomba utumie asubuhi na jioni. Na pia hii sabuni unaweza ukaitunza bafuni mwako, sehemu ambapo kuna giza, hamna joto sana, hamna baridi sana. Unaweza kuweka kwenye friji pia ukitaka, lakini mimi nimeitumia mwezi mzima na sijasikia kama kuna harufu yote ya kutoa harufu mbaya au nini au ya kuharibika. So ni nzuri sana, unaweza kuiweka mahali popote pale unapotaka, okay? Lakini hakikisha ipo kwenye kifaa kama hiki afu kuna mfuniko, okay, ili uchafu usiingie. Na nikimaliza hivyo kunawa na sabuni yangu, nachukua yale mafuta yangu ya vitamin E na Vaseline, ndio nakuja kufanyaje, kupaka usoni. Okay? Kuja kupaka usoni mwangu, hakikisha hata kama una ngozi ya mafuta, atafanyaje, unapaka mafuta, okay? Usipopaka mafuta kama una ngozi ya mafuta itakuwa sio vizuri. Usipopaka mafuta kama una ngozi ya mafuta itakuwa vizuri, okay? Kwa hiyo paka mafuta hata kama una ngozi ya mafuta mpenzi, okay? Na hapo wapenzi, kama una tona yoyote ile unaweza ukapaka usoni mwako pia, okay? Au kama una aloe vera gel unaweza ukapaka, ni nzuri sana sana sana, okay? So hii sabuni mimi nimekuwa nikiitumia karibia mwezi mzima sasa hivi na imenisaidia sana. Mimi naona uso wangu unakuwa vizuri na ni nzuri, ndio sabuni ambayo nitaendelea kutumia. Yeah, so hakikisha unajaribisha hii sabuni. Ukijaribu naomba uniambie, naomba uijaribishe. Osha uso wako na hii sabuni asubuhi na jioni. Ukiwa unaosha uso wako, kuwa mwangalifu, osha vizuri, usiwe na stress. Osha uso wako afadhali dakika moja. Unatafuta zile sehemu zote ambazo zina uchafu kwenye pua, wapi, kila sehemu unaosha vizuri, okay? Unaosha vizuri, unaangalia vizuri kila sehemu ambayo ina uchafu. Yaani usioshe uso wako hivi tu mara moja ukamaliza, hapana. Chukua muda wako, osha uso wako. Na hii sabuni ikikusaidia, naomba ucomment hapo chini. Hata kama haijakusaidia, naomba ucomment hapo chini, okay?
Kama unavyoona sabuni yetu tayari, na nilitaka nisubiri hadi asubuhi ili nionyeshe jinsi ilivyokuwa. Na kumbuka wapenzi, hakikisha sabuni yako unaweka mahali pasafi na salama. Na kumbuka hii sabuni ni nzuri ukichanganya kila kitu. Chukua sabuni ya Dettol kama nilivyosema, chukua manjano, chukua asali, una maji ya rose water, changanya, alafu changanya na maji ya moto kidogo, alafu ufunike kama hivyo nilivyofanya mimi, ufunike usubiri hadi asubuhi kila kitu kichanganyikane. Na ukishamaliza hapo, anza kutumia moja kwa moja, okay? Na hii sabuni itakusaidia ukifanya hivyo, okay? Kwa hiyo ndio hivyo kwa leo wapenzi, tutaona kwenye video nyingine wakati mwingine, na usisahau kuacha maoni yako hapo chini kuhusu hii sabuni. Kwa herini.